Akiwa Lugalo, Dr. Shein alipokewa na wenyeji wake wakiongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Davis Adolf Mwamunyange, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wakuu wa jeshi wastaafu pamoja na viongozi wengine wa vikosi vya ulinzi na usalama. Katika salamu za rambirambi zilizotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambazo zilisomwa na Brigedia Jenerali Kayombo, zimeeleza namna Dr. Shein pamoja na wananchi wote wa Zanzibar walivyopokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha kamanda huyo hodari aliyotoa mchango mkubwa katika shughuli za ulinzi na usalama na maendeleo ya Tanzania kwa jumla.
Mimi binafsi na wananchi wote wa Zanzibar tumepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha kamanda huyu hodari aliyetoa mchango mkubwa katika shughuli za ulinzi na usalama na maendeleo ya nchi yetu. Siku zote Kamanda Mhaiki alikuwa mtu mwenye mashikamano, ushirikiano na wenzie. Alikuwa pia mwadilifu, msikivu na kamanda mahiri katika kazi zake.
Salamu nyingine mbalimbali za rambirambi zilitolewa zikiwemo salamu kutoka Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, ambacho marehemu alikuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Salamu ambazo zilieleza namna alivyokuwa mstari wa mbele katika kuimarisha na kuendeleza michezo ya majeshi na hatimaye kupata mafanikio makubwa ndani na nje ya nchi.
Marehemu Brigedia Jenerali Mhaiki amefanya mambo mengi sana mazuri kwa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, nasi tutaendeleza ikiwa ni kumuenzi kufikia azma yake pale alipokusudia tufike.
Akitoa neno la shukurani, kaka wa marehemu Oliver Mhaiki amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuungana nao katika kuuaga mwili wa mdogo wake pamoja na viongozi wote waliohudhuria katika tukio hilo. Brigedi ya Nyuki Zanzibar nayo ilitoa salamu zake za rambirambi kwa kifo cha Brigedia Jenerali Mhaiki na kusisitiza kuwa ameacha pengo kubwa kwa brigedi hiyo, familia pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na nchi kwa jumla.
Msiba huu ni mkubwa katika brigedi yetu na hakika brigedi imegubikwa na simanzi kubwa, lakini mchango wake mkubwa na umahiri wake katika mafunzo na malezi kwa maafisa na askari haitoshi kuelezea yote katika hadhara hii, lakini inatosha kusema Mungu ailaze mahali pema roho ya Afande General Mhaiki.
Marehemu Mhaiki amezaliwa Disemba 16 mwaka 1954 Mbinga mkoani Ruvuma na kupata elimu ya msingi na sekondari kutoka skuli tofauti, ambapo alijiunga na jeshi mnamo mwaka 1973 na hatimaye kupata kamisheni mwaka uliofuata na kupita katika ngazi mbalimbali na kupandishwa vyeo na kufikia brigedia jenerali hadi kufariki kwake. Jenerali Mhaiki alitunukiwa pia medali mbalimbali kutokana na uongozi wake mahiri. Marehemu Mhaiki ameacha mjane na mtoto mmoja. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju.